Tumeshuhudia mara nyingi mashabiki wanavyokutana na watu ambao wanawakubali ama kuwashabikia, wengine wao wanazimia na wengine wao wanaangua vilio. Hii ni kwa sababu pengine wanashindwa kuzuia hisia zao pale tu wanavyokutana na watu ambao wanawapenda. Utakumbuka enzi za Michael Jackson, lakini Justin Bieber na mastaa wengine wakubwa duniani, lakini hata hapa Tanzania wasanii wengi sana washakutana hizo, kwamba unakutana na shabiki anakukubali, mwingine mpaka analia, unajua zile anakung'ang'ania na vitu vingine kama hivyo, sio?
Yeah.
Sasa kuna shabiki huyu ni mkubwa kabisa, ni shabiki wa Alikiba ambaye yeye kwanza siku zote amekuwa na ndoto ya kuonana na Alikiba, lakini ndoto yake kwa bahati mbaya haijawahi kutimia. Na kama hiyo haitoshi kuwa na ndoto, hata Instagram jina ambalo anatumia Cinderella wa King Kiba.
Wa King Kiba.
Umeona Cinderella wa Kiba, wa King Kiba.
Kiba.
Kwa hii inamaanisha kwamba unajua tena Cinderella ni wimbo wa Alikiba, na sio tu sasa kuishia kwenye Cinderella, inaendelea kumweka karibu ama kuonesha kile ambacho ama mtu yule ambaye anamshabikia kwamba ana mahaba naye kweli kweli, au sio?
Yeah.
Sasa shabiki huyu by the way ameamua kuchora tattoo ya Alikiba, na hapa nimeona Esha Buheti ameweza kuiposti hiyo video na kuandika kwamba uliniambia siku ukimwona Alikiba ndoto zako zitatimia, ukaniambia unampenda sana, yani wewe ni fani wake namba moja, nikakukatalia, ukasema nitakusurprise Daesha. Umejua kunikomesha na tattoo juu umemchora tena sura yake sio jina. Alikiba, huyu dada anataka hata picha moja tu akiwa na wewe. Akamtagi huyu dada ambaye anaitwa Cinderella wa King Kiba, alafu na Alikiba mwenyewe, alafu akamalizia kwa kusema umempatia. By the way, kwa wasiomfahamu Esha Buheti huyu ni dada wa kujitolea wa Alikiba, ni msanii wa Bongo Movie, lakini vile vile ni mpishi, anapika vyakula na vitu vingine kama hivyo, sio?
Yeah, kabisa umezungumza vitu vingi sana hapo. Umezungumza issue ya mashabiki kulia baada ya kuwaona wasanii au watu ambao wanawapenda wengine uzima kabisa, yani unajua zile wanakata moto baada ya kuwaona wasanii wao. Ni upendo ambao unakuta kwa mashabiki unakuwepo, na si kazi rahisi kwa msanii kutengeneza hiyo hali. Yaani kiasi cha mashabiki kulilia kumuona msanii na kulia, wengine unakuta wanazimia kabisa baada ya kuwaona watu ambao wanawakubali. Kwa huyu shabiki wa Alikiba, Cinderella wa King Kiba ni shabiki kindakindaki wa Alikiba. Ukiangalia tu caption ya Esha Buheti imezungumza vitu vingi sana kwamba ni mtu ambaye alikuwa anatamani kumuona Alikiba, kupiga naye hata picha. Lakini pengine labda Esha Buheti hakumwamini vizuri huyo shabiki kwamba ana mapenzi ya dhati kwa Alikiba. Ameamua sasa kuchora tattoo, sio jina, kuchora sura kabisa ya Alikiba kwenye eneo lake la mgongoni hapa. Umeona, unafahamu tattoo inauma sana.
Yeah, sure.
Yeah, ina maumivu makali, lakini yeye akaona hapana, mapenzi ambayo yuko nayo kwa Alikiba, maumivu yake yamekuwa si kitu. Unachora wala usikii anasikia raha anavochorwa yani.
Hasikii maumivu yani.
Alikiba anavochorwa kwenye mwili wake anasikia raha.
Asikia?
Raha kwenye mwili wa, yani kwenye, yani anasikia raha vile Alikiba anavochorwa katika mwili wake, anahisi kabisa anamuona Alikiba, kumbe hamuoni, ni tattoo imechorwa tu mwilini mwake. So unaona kabisa amechora sura ya Alikiba, na hii ni sura ambayo ni picha ambayo Alikiba alipiga kwenye ngoma ya ile Nisamee na Baraka the Prince, kama unakumbuka. Ya alivaa kofia fulani hivi ya hii ni minyaa, inaitwa minyaa ile ambayo unasikia mikeka.
Sasa hicho ni Kitanga au lugha gani?
Hii ni lugha kawaida, minyaa.
Ya Kiswahili.
Minyaa ni ile ni zile ile mikeka ile.
Hicho Kiswahili chako chifu hicho.
Hiyo
Usitake kutibia viingilio. Kiswahili gani cha minyaa hicho?
minyaa ni mikeka mzee, zile kamba kama za mikeka inaitwa minyaa. Kwa hiyo amevaa kofia hiyo. Sasa mrembo huyu au shabiki huyu Alikiba ameamua kutumia ile sura na ile ambayo Alikiba aliitumia katika ngoma ile pale na kuichora katika sehemu yake ya mwili. Hii ni kuashiria kwamba anampenda Alikiba kufa. Na tatu hii mfahamu kwamba haitatoka.
Yeah, of course ni tattoo ambayo of course inaweza katoka ila sio kirahisi.
Labda apige pasi. Pasi ya mkaa, unaipasha moto pasi ya mkaa afu unaibandika kwenye ngozi. Ule moshi unaweza ukatoa, lakini kesi rahisi hawezi kutoa. Na kikweli Alikiba amekuwa na mashabiki ambao wanampenda kwa dhati. Kama nakumbuka kwenye mwaka jana afunga mwaka na King Kiba, kuna jamaa mmoja ambaye ana ulemavu wa macho, aoni, alikuja kusikiliza tu, si kuona, kusikiliza Alikiba akiimba.
Alikuwa haoni.
So unaona kabisa ni mtu ambaye ana fans ambao wanampenda kutoka moyoni kabisa. Na katika hili pia mimi limeni surprise Alikiba kuchorwa uso wake kwenye mwili wa mdada huyu.
Anyways, pengine ndoto yake itatimia ya kukutana na Alikiba, na sio tu kukutana naye, anataka vile vile awe na picha Picha ambayo itabaki kama kumbukumbu siku zote katika maisha yake. Inawezekana ataenda kuiweka nyumbani kwake na sehemu zingine mbalimbali kwa ajili tu ya kumkumbuka Alikiba. Sasa naamini vile vile hata wewe kuna watu ambao unawapenda, hata wewe ambaye ni shabiki wa Alikiba, je, ungeweza kufanya alichokifanya dada huyu ambaye anajiita Cinderella wa King Kiba? Share kwenye sehemu ya comments na pengine unamchukuliaje, na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.